Mtazamaji, karibu ndani ya KICO TV. Jina langu ni Nelson Mandela. Leo niko katika maeneo ya Chuo Kikuu cha Laikipia na nimeweza kuungana na mwenzangu hapa na mada ambayo tutakuwa tunaishughulia katika kipindi hiki, tutakuwa tunaangazia suala la siasa katika shule ama katika Chuo Kikuu cha Laikipia. Kwanza mwanzo kabisa, wacha nimpe mwenzangu aweze kujitambulisha ili umtambue yeye ni nani, anatoka maeneo yepi, na iwapo ni mwanafunzi katika chuo hiki basi aweze kueleza ni kitivo gani ama ni taaluma gani anashughulikia katika chuo hiki. Karibu mwenzangu.
Kwanza kabisa nitashukuru mwenzangu kwa kunikaribisha katika KICO TV.
Asante.
Kwa majina ni Kevin Wandera, the former candidate in the School of Education.
Okay, labda tu ningependa kumweleze tu mtazamaji kwamba labda unajua angependa kufahamu unatoka jimbo lipi ama kaunti gani, kitongoji kipi ama kata ndogo gani, kata gani.
Kwanza kabisa mimi natoka katika kaunti ya Trans Nzoia, kitongoji cha Kiminini, maeneo ya Masaba. Naam.
Na mtazamaji, tutakuwa tunaingia ingia katika mada kuu ambayo imeweza kutuunganisha katika kipindi hiki, ikiwa ni mada kuhusu swala la kisiasa katika Chuo Kikuu cha Laikipia. Ibainike kwamba mwaka wa 2013 chuo hiki kiliweza kupewa chata au kupewa idhini ya kuwa chuo huru baada ya kuwa kando ama chuo, kwa lugha nyingine tunasema kwamba ilikuwa ni branch ya chuo kikuu cha Egerton, na kwa sasa ni chuo kikuu chenyewe ambapo kimezaa watoto wake kama vile Maralal na vile vile Nakuru Campus. Kwamba swala la siasa katika chuo kikuu ni swala ambalo lina mashiko sana, kwa kuangaza kwamba swala ama maswala ya kisiasa katika chuo hiki katika vyuo vikuu yanafanywa sawia na yale yanaendelea katika taifa, kwamba serikali inavyoundwa katika taifa ndivyo sawia na wanafunzi katika vyuo huweza kuwatambua ama kuwachagua viongozi wao. Leo hii nimeungana na mwenzangu hapa ili tuweze kujadili kuhusu ni jinsi gani ama ni kwa misingi gani ama siasa zinaendeshwa vipi katika chuo kikuu cha Laikipia, na labda iwapo kuna mabadiliko tofauti ama kuna mbinu tofauti kulinganisha na ile mbinu ya kitaifa kwamba Mkenya mwenyewe anachagua kiongozi wake kama vile rais. Mkenya mwenyewe moja kwa moja ataenda kule katika kituo cha upigaji kura aweze kutambua ni rais yupi yeye mwenyewe anataka. Labda tu mwenzangu hapa nirejee kwake atueleze, je, siasa hizi zinafanywa vipi? Je, zinafanywa kama zile za kitaifa kwamba mwanafunzi mwenyewe moja kwa moja anachagua viongozi wote katika vitengo vyote, ama kuna baadhi ya wanaochaguliwa ili waende wachague wenzao?
Kwanza kabisa tunavyojua wanafunzi lengo lao kuu katika shule ni masomo. Na tukienenda na njia ya kitaifa kwamba tunafanya siasa kulingana na vile taifa inafanya, itakuwa kiuchumi tunamuumiza mwanafunzi. Siasa za chuo kikuu, kwanza kabisa huwa tunachagua those tunawaita delegates, ambao huenda na kuwachagua viongozi ambao watasimamia shule.
Naam.
Wanaenda kuwachagua the president, the vice president, wao ndo wanapiga kura. Naam.
Labda tu kwa kuangaza, je, kampeni hizi zao ama kampeni zao zinafanywa vipi? Ni sawia tu na zile kama zile za kiserikali kwamba taifa ama viongozi ama wanasiasa ambao wanawania nyadhifa mbalimbali wanajitosa uwanjani wenyewe moja kwa moja, wanaingia kule mashinani kutafuta watu wao ama kutafuta kura. Je, swala hili katika chuo lipo, kuna dhana ugiligili ukilinganisha na ile ya kitaifa?
Nilivyotangulia mwanzo, niliweza kuambia kwamba siasa za chuo kikuu ni wanafunzi. Na tunaposema ni wanafunzi, wanafunzi ni wao wenyewe wanaenda kutafuta kura, wale delegates, wanapopata kura, wanapochaguliwa, wakapata nyadhifa, inategemea na chuo, na inategemea na shule ambao uko.
Naam.
Kama kwa mfano shule ya walimu, kunakuwa na delegates watano.
Naam. Naam.
Tunaposema delegates watano, hawa delegates watano wanaenda waweze kupiga kura.
Wakichagua viongozi wale kina president, vice chairman.
Wanachagua viongozi, naam, wanachagua viongozi wa shule sasa.
Naam. Na tukiangaza kwamba katika kampeni za kitaifa kuna dhana ya ama kuna hali ya gharama, kwamba ukiangazia jinsi mwanasiasa ama wanasiasa hawa wanafanya kampeni zao, wakati mwingine wanapaswa kuwashurutisha Ama ni swala wanajaribu kufanya ufisadi, wanamfisidi mpigaji kura ili wao waweze kupata kura. Je, kuna hii dhana ya ufisadi bado inaendeshwa ama inaendelezwa katika kampeni za vyuo?
Kwa maisha ya sasa, lazima ugharamike ndipo ukaweze kukua kiuchumi.
Na kwavyo, kwa kauli yako unashabikia hoja ya ufisadi?
Ufisadi upo, ufisadi upo.
Naam.
Lakini sasa unajua wanafunzi watatoa kitu kidogo. Siasa ya kitaifa. Wanafunzi wako na pesa chache, umeona? So lazima watatoa kitu kidogo ndipo waweze kushurutisha hawa wananchi, sio wananchi, wanafunzi wenzao wakaweze kuenda kuwapigia kura.
Lakini nafikiri huwezi tambua mfuko wa mwanafunzi mwenzako kwa sababu wanatoka katika matabaka mbalimbali. Kuna wale wa tabaka la juu, kuna wale wa tabaka la chini. Kwa hivyo ukisema wana hela chache na labda mwingine ama mwanafunzi huyu ni mtoto wa rais. Rais yuko na pesa na moja kwa moja huyo mwanafunzi pia atakuwa na pesa. Kwa hivyo ukisema wana hela chache unajaribu kumaanisha vipi?
Naam, ninaposema hela chache, inamaanisha kwamba unajua mwanafunzi lengo lake ni kuishi. Kuweza,
Kuishi ama kusoma?
okay, lengo lake ni kusoma.
Naam.
Na lazima pia aishi kwenye shule.
Utaishi ndio usome. Okay, sawa.
Naam, lazima uishi ndio ukaweza kusoma. Ninaposema hivyo, namaanisha kwamba kuna tabaka tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanatoka tabaka la juu na kuna wale ambao wanatoka tabaka la chini. Sasa wale unapowania kiti chochote katika chuo kikuu, lazima akili yako itaweza kutuma kwamba lazima ukuwe na pesa.
Naam.
Kama tunaweza kutumia mfano wa Babu Owino, huyu mbunge wa Embakasi.
Naam.
Alipokuwa chuo kikuu aliweza kutumia pesa. Ndipo akaweza kuwa na uungwaji mkono wengi. Sasa tunapokuja chuo chetu cha Laikipia, mwanafunzi lazima akuwe na hela chache.
Naam.
Sitasema, unajua mwanafunzi anategemea mfuko ya mzazi. So ndiposa aweze kupata zile kura, lazima aweze kuwa na hela.
Na tukipiga darubini kwamba mwaka 2017 palikuwa na hali ya mushkili katika uchaguzi wa taifa la Kenya, kwamba wasimamizi wa uchaguzi waliweza kujihusisha kwa hali ambayo ukiangazia kwamba uamuzi wa koti ya upeo ilivyoamua kwamba kulikuwa na wizi wa kura. Je, kuna ile hali ya wizi wa kura katika vyuo vikuu ama vile vile kuna hali ya kwamba kuna wale baadhi ya wasimamizi wanataka tu kiongozi fulani aingie ofisini? Je, swala hili lipo?
Naam, jambo ninalosema ama jambo nitakalosema ni kwamba ufisadi upo. Ufisadi upo. Lakini ufisadi uko katika vitengo tofauti tofauti.
Naam.
Naam, tukiangalia kulingana na tajriba ambayo niko nayo katika siasa, ni kwamba kwa sasa katika chuo kikuu cha Laikipia sijaweza kuona ufisadi wowote kulingana na siasa.
Kulingana na siasa.
Kulingana na siasa.
Aha.
Sijaweza kuona kwamba wakurugenzi ama viongozi wa shule wanataka kiongozi fulani akaweze kuingia katika cheo fulani.
Wasimamizi. Naam.
Kwa sasa sijaweza kuona.
Hujaona.
Naam.
Na labda tu kakaakaa hivi ukasema juu kwa sababu nafahamu kwamba unapenda masuala ya kisiasa. Labda ukakaakaa hivi ukaona labda ninaweza kuwa na uwezo wa kuwania wadhifa wowote ama hali ya kujihusisha katika siasa. Labda unajua wanasiasa misingi ni hapa. Labda ukaazimia kwamba wakati fulani mwaka 2000 labda 27 nitakuwa nawania ubunge kule ambako umesema kutoka jimbo la Trans Nzoia.
Naam. Siasa ni mchezo mchafu.
Naam.
Nitaweza kutangulia kusema hivyo. Na siasa ni mchezo wa karata. Tunavyoongea mimi na wewe, unaweza kuwa rafiki yangu. Umeona?
Sasa.
Sasa wewe ni rafiki yangu. Lakini tunapoingia katika siasa, unaweza kuwa
Nakuwa adui.
katika kitengo cha adui wangu. Na si adui tu, lakini unaweza kuwa upande mwingine wa upinzani labda, kwa sababu kila ambacho najua sisi ndo tutaweza kuunda serikali. Kwa sasa siwezi sema nitaingilia siasa za shule kwa sasa, lakini siasa za kule nje nitaweza kuwania kiti cha MCA, kiti cha mwakilishi wadi.
Cha ubunge ama mwakilishi wadi. Kwa hivyo ukakaa hivi ukasema mwaka 2027 basi mimi nataka kuwa mwakilishi wadi wa kata ndogo ya Kiminini.
Nitakuwa mwakilishi wadi katika eneo La Kiminini, kata ndogo la
Kwa hivyo watazamaji ndio hapa waweze kuomba kura yako, isifike wakati kwamba tena unafika kunakuwa na hali ya ucheche ucheche ama labda unakuwa na eh?
mwisho. Naam, kwa wakazi wa Kiminini, wakazi wa Trans Nzoia County, anayeongea kwa sasa ni mwakilishi wenyu wa wodi mwaka wa 2027 katika eneo bunge la Kiminini. Nitakuwa nikiwania kiti cha MCA kule Kiminini. Naomba kura zenyu na nitaweza kushukuru sana nitakapoingia katika kile kiti, nitaweza kuwafanyia kazi.
Shukrani mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, basi tukirejea tutakuwa tuna dadavua ama tutakuwa tunajaribu kuangalia, je, ni wajumbe wapi katika chuo kikuu cha Laikipia ama wanasiasa wepi wamejitokeza katika kitengo cha wanafunzi kwa nia nyadhifa mbalimbali, ikifahamika kwamba tayari uchaguzi katika chuo kikuu cha Laikipia zi karibu zi mlangoni. Basi tutakuwa tukirejea, tutakuwa tunakupa hayo kwa kina. Jina langu ni Nelson Mandela, usibonyeze kidude.